Kwa nini umeletwa hapa kama manager? Mungu hawezi kukuleta hapa duniani eti kwa ajili yako tu na mke wako. Really? God. Mungu. Kwa hiyo jichunguze. Funga macho kidogo kwa sekunde moja. Funga macho tu, funga macho tu, usiniangalie basi, funga macho. Unajua tuko darasani. Alafu ukiwa darasani wewe ni mwanafunzi tu, unatakiwa uwe mtii tu. Funga macho, kuwa mtii bro. Kama hutaki unatoka darasani, si ndio bwana? Nasema hivi, kwa nini nimesema ufunge macho kidogo? Nataka utafsiri. Nataka ufanye tafakuri huko ndani yako. Unajua kuna saa ukiamua ufikirie ukiwa unaangalia angalia, vitu vinakupotea. Hebu tafsiri huko ndani. Hebu jiangalie maisha yako. Hebu jiangalie kabisa kabisa maisha unayoishi. Hivi umefanikiwa? Hivi kama umefanikiwa, hebu ni wangapi unawagusa na mafanikio yako? Hebu angalia, unagusaje kusudi la Mungu? Unagusaje kanisa? Unagusaje taifa? Unagusaje watu? Unagusaje familia yako? Huko ndo kufanikiwa. Hebu rudi. Umepata jibu gani? Usiniambie. Umepata jibu gani? Usiniambie. Na uhakika kuna wengi ambao wamejiona wakiishi wao tunakula bata yani wao tu. Yani wao tu. Kama umejiona wewe mwenyewe na mke wako, wewe na mume wako na watoto wako kwenye kile familia tu, you are not successful. Nakutangazia. Anza kutafuta mambo makubwa kwa ajili ya kugusa. Hiyo ndio kwenye ufalme wa Mungu inaitwa success. Bwana Yesu.
Mtu ananielewa? Umefanikiwaje? Kama umeokoka na unataka kufaidi kingdom life, kufanikiwa, kanuni ni mbili tu. Moja, kumtegemea Mungu katika kufanikiwa. Mbili, bidii katika yote. Sasa nasema na mtu hapa. Kuna mtu anateswa. Sitaki uje mbele. Roho Mtakatifu ananishuhudia ndani yangu. Wala usini, kama ni wewe nitafute kwa muda wako, kwa sababu ni Mungu anataka. Nasema na mtu hapa, naambiwa hivi, kuna mtu anateswa kwa sababu amefanikiwa, au kuna kitu amekipata kwa njia ambayo si sawa, na hicho kitu ni sababu ya teso. Usije. Roho Mtakatifu ndio nasema, ndio nimemaliza. Nasema tena, katika kingdom ulifanikiwaje? Shida sio kufanikiwa, maana hata wachawi wanafanikiwa. Maana hata kuna wanaoitwa, mnawaitaje Freemason, wanafanikiwa, si ndio? Maana hata sisi ma Free Yesu lazima tufanikiwe. Haleluya. Kama wao ni Freemason, sisi ni Free Yesu. Ni lazima pia tufanye nini? Tufanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umefanikiwaje? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa namalizia kwa kusema hivi. Nimesema kanuni ni mbili tu. Tutaendelea wiki hii nzima, mtasikia mambo ya ajabu sana. Mbili tu. Aha, nimesemaje? Kumtegemea Mungu na kumtii. Huwezi ukamtegemea Mungu na kumtii kama humjui, kama humsikii na kama humuelewi. Unatii kitu usichokielewa. Unatii kitu usichokisikia. Sasa nataka tumalize. Fungua Torati 30:19. 30:19. Biblia inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimeweka mbele yenu uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua. Nasisitizwa niseme hivi, kama una chochote ambacho hukukipata kwa halali, I don't know why, I don't know why now, I don't know why. Kama unaona una issue ambayo si halali kwako, tu. Roho Mtakatifu anaugua kwa ajili ya hilo jambo. Tu.
Jina la Yesu. Watoto wako wamekunyoshea sadaka zao jioni ya leo Bwana Yesu. Naomba ukumbuke sadaka, tunaweka alama kwa habari ya wiki hii. Tunaweka alama Baba kwa habari ya mabadiliko kwenye maisha yetu, kuanzia sisi na uzao wetu na vizazi vijavyo. Maana Bwana utajiri unarithiwa. Maana Baba Ibrahimu alirithisha utajiri kwa Isaka, Isaka akarithisha utajiri kwa Yakobo. Ninapoinua hii sadaka Baba, nipe kufanikiwa, naweka alama katika kufanikiwa, lakini nisiwe mimi tu niliyefanikiwa, narithisha baraka zangu kwenye uzao wangu na wajukuu na vitukuu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Piga kelele, sema amina. Alafu njoo mtolee Mungu hapa sasa. Tutaingia kwenye maombi ya pamoja, lakini kabla tuingie kwenye maombi ya pamoja, ninaomba sana, unawashwa mkono wako wa kuume ama ni tabia yako kuwashwa mkono wa kuume? Njoo tuombe pamoja. Mkono, Roho Mtakatifu ananishuhudia. Mkono, una tabia hiyo, mkono unashambuliwa, wakati mwingine unakufa ganzi. Mkono, sogea. Kuna wakati mwingine mkono wako unakufa ganzi, kuna wakati mwingine mkono unawasha. Roho Mtakatifu ananiambia niseme. Nataka tushughulike na hiyo roho ambayo inakula vitu vya watoto wa Mungu. Pandisha imani, usiniangalie mimi.
Na mimi, inayoshindana na mimi, inayoshindana na uchumi wangu, inayoshindana na kumiliki kwangu na kutawala kwangu, sasa hivi Roho Mtakatifu ingilia kati, kama moto ulao, kama moto ulao, kama moto ulao, kama moto ulao. Naachilia moto sasa, naachilia fire, Usiku